Ni kongamano la Lights Upon Light ambalo hapa visiwani Zanzibar lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Mamia ya Waislamu pamoja na Wazanzibari na Watanzania wamehudhuria katika viwanja hivi vya New Amaan Complex, ambapo kwenye kongamano hili mgeni rasmi akiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hapa anazungumza namna ambavyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakavyotoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba makongamano kama haya yenye kujenga amani kuhakikisha kwamba yanaendelea kuwepo. Na hapa Rais wa Zanzibar anaanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizedei.
Kwa hakika faida za kongamano hili haziko kiimani tu, bali pia kuna manufaa makubwa ya kiuchumi kwa nchi yetu. Tukio hili la leo ni ufunguo muhimu wa utalii wa maadili unaojulikana kama halal tourism, ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni wanakuja kushiriki mikusanyiko ya kidini na matukio yenye uhusiano na tamaduni zetu za Kiislamu. Ni jambo la kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali wakiungana nasi hapa Zanzibar kwenye kongamano hili muhimu. Ni wazi kuwa shughuli hii imechangia kuimarisha uchumi wetu kupitia sekta ya utalii. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, sote tunajua kuwa Zanzibar ni nchi yenye historia ndefu ya Uislamu, na kutokana na hilo tuna fursa kubwa ya kukuza utalii wa maadili kama chanzo cha mapato na ajira kwa watu wetu. Tukio kama hili linaweka mwanga juu ya nafasi ya Zanzibar kama sehemu ya utalii wa maadili, ambapo wageni wanakuja sio tu kujifunza dini, lakini pia kufurahia uzuri wa mandhari ya nchi yetu, utamaduni na ukarimu wa watu wake. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa mikusanyiko kama hii na kuunga mkono jitihada za taasisi binafsi na zile za serikali katika kukuza uchumi na maadili ya nchi yetu ili tuwe na jamii yenye maadili na kuiweka nchi yetu katika hadhi ya utalii wa maadili ambao umeshika kasi duniani hivi sasa katika mataifa mbalimbali. Leo kwa furaha kubwa tupo hapa, tumeujaza uwanja huu wa New Amaan Complex kwa lengo la kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kutoa fursa kwa ulimwengu kufahamu kuwa Zanzibar ni nchi salama kwa ajili ya utalii wa mikutano na makongamano. Hatua hii ni muhimu kwetu, kwani itakuza utalii wa mikutano ya kimataifa katika nchi yetu, utalii wa maadili pamoja na kuunganisha wananchi wa Zanzibar na Tanzania na kwingineko duniani.
Allah did not say don't have the latest technology. Allah did not say don't have the best roads. Allah did not say don't have the best houses, best vehicles. Allah did not say don't develop. He wants you to develop. He wants you to be the most modern. He wants you to have the best facility, but with the connection with Him. That's all He's saying. You must educate yourself, but connect with Allah and maintain that connection in the best way. See what Allah does for you. So may Allah Almighty protect the nation, guard this nation. Wallahi, if you want to witness greater growth, don't ever allow anything that happens in your life to make you become physical or violent or disrespectful, because if that is the case, you will move backwards. You might be surprised as a religious person standing in front of you talking about the importance of respecting with difference. The reason is we witness destruction in so many places. When we see goodness, it's our duty to remind you, this is a favor of Allah upon you. Consider it a favor and protect it in whatever way you can. Protect it. Look at people, care for them. These are my brothers, these are my sisters. Let me help, let me protect. So what if they are not so kind to me? Let me continue to be kind to them. That's a believer. If they are not so kind to me, let me continue to be kind to them, because I am kind, because Allah loves those who are kind. Islam did not say be kind to those who are kind to you. No. Islam says be kind to everyone. Who says that? Allah. When you are planning your holidays, wherever you are across the globe, consider Zanzibar, because wallahi you won't regret. Not only Will you see beautiful beaches and lovely weather? You will witness the beautiful hearts of the lovely people of this nation. And you will also be treated with an amazing market where you can buy some of the best spices on earth. Do you agree? MashaAllah, MashaAllah, beautiful. Some of the best spices on earth. So the spice market, when I recall the last time just driving past and there was a beautiful smell, and I'm thinking to myself, just look at this place. I wish I could just become invisible in order to be able to walk through the way I wanted. MashaAllah. But well done. Wallahi, I'm here to congratulate you as a nation, the leadership and all the way down to the last person. You have done well. Preserve it. We are here to let the rest of the world know as well. This place is underrated. We need to let the world know it exists. And you know what? We need to let the world know when you are planning your next break and holiday, consider Zanzibar. MashaAllah. Jazakumullah khair. May Allah protect you all. Aqulu qawli hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo hapa leo katika kongamano kubwa la Kiislamu la kimataifa la Light Upon Light, Nuru ala Nurin, ambalo limehudhuriwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mara zote na siku zote tutakuwa katika sehemu ya kuweza kudhamini shughuli mbalimbali za maendeleo, hususan katika shughuli za kidini ambazo zinahusisha mkusanyiko mkubwa kama huu wa kidini, ambapo leo hapa tumepata mawaidha mbalimbali yanahusiana na masuala mazima ya amani, umoja pamoja na mafanikio katika Uislamu.